Hamjambo wanabunge, mimi naitwa Eric Odhiambo, natoka Changamwe People's Forum, ni mwana broad based. Nataka kuanza na mambo ya Pastor Ng'ang'a. Pastor Ng'ang'a nilimuona akitoka jela Shimo la Tewa pale railway station pale, alikuwa anauza kaseti na baiskeli, zile kaseti za kamba zile za kuzunguka. Kimchezo mchezo akaanza kuhubiri pale railway station. Pastor Ng'ang'a yule nilifuatizia rekodi zake. Yule Pastor Ng'ang'a alikuwa mwizi wa bunduki, haina haja tufichane. Wenzake ambao alikuwa naiba nao wengi waliuawa, alienda ukokea jela. Kwa hivyo yule ni mjela mjela, tabia zake haziwezi badilika. Ni pasi, ni kama chui amevalia ngozi ya kondoo. Kwa hivyo mkisikia amepiga mtu kofi kanisani, msishangae, yule ni mjela mjela yule.
Mtu anapookoka ya kale yamepita, amekuwa mpya.
Nasema hivi Mr. President, nafikiri ulimuona hapa alipokuja, alipokuwa na crusade hapa Changamwe. Pastor Ng'ang'a alikuwa na kijeli watu, anasema wacheni kuongea huko, nyinyi mnadaiwa nyumba hata miezi 3 hamjalipa, mnavaa nguo aina moja, hamna hata viatu, hata pikipiki hamna. Pasta mzima unataka pesa kwa watu na unaongelea watu matope, huyo si pasta,
President anauliza na alichosema pale Ng'ang'a kwamba mnapiga kelele huko nyuma na rent wengine hamjalipa na wengine wana chakula. Alikuwa anazungumza kweli ama ni kejeli?
hiyo ni kijeli. Kwa sababu gani? Ukiwa mhudumu wa kanisa hufai kuongea maneno machafu kwa watu ambao wanakuletea sadaka.
Ndugu yangu, ndugu yangu, wacha nikufahamishe kidogo.
Ni kweli ama rongo? Wale angalia Ezekiel alipokuja hapa
Nikufahamishe. Unapoona Ng'ang'a ama Ezekiel ameweka crusade hapa, hahitaji hata shilingi hapo. Uliona Ezekiel hakuchukua hata sadaka. Crusade moja hapa inagharimu karibu milioni kadhaa. So hiyo shilingi yako 5 itasaidia nini?
na Ng'ang'a si alikusanya sadaka.
Hiyo tu ni ya kupeleka peleka kwa watu ambao hawajiwezi kufanya.
Kwa hivyo ukiangalia mahubiri ya Ng'ang'a na Ezekiel ni watu wawili tofauti. Nakwambia yule ni mjela mjela, ni mjela mjela yule, alifungwa jela miaka 7. Haina haja tufichane.
Mr. Mheshimiwa, nataka nikuulize swali.
Sema.
Umetoka kusema ya kwamba Ng'ang'a aliona watu wameketi wamesimama pale wakiongeongea, ambapo huku kwenye alikuwa anapeana neno, si ndio? Si kweli? Sasa kuwaambia nyinyi mnaopiga kelele huko, hata mumheshimu Mungu na hata viatu zenyewe hamna, nyumba yenyewe hamwezi lipa, kwani atakuwa amekosea?
Ni makosa
Alikuwa anawavuta awalete karibu, ndio waelewe zile shida wanazopitia, na hapa kuna mtu anaweza waombea wakafanikiwa maishani.
na kupiga yule mhubiri kofi juzi alipokuwa akilala kanisani, alifanya vizuri.
Kwa nini alale kanisani?
Kwa hivyo ni makosa.
Ngoja. Kwa nini uende kanisani na uko mstari wa mbele pale, hata si nyuma, alafu unalala tena, unaashiria nini?
Lakini pale pastor alifanya makosa, manake si vizuri kumpiga muumini makofi makali namna ile mpaka nalia kelele, ni makosa hiyo.
Spika, nikimsupport point of information, nyote mnajua historia ya Zakaria. Zakaria nini? Alipokuwa kanisani, andiko inatuambia alilala kidogo, naye Mungu akaja in a vision kwa usingizi, akanena naye, akampa ile habari nzuri. Kwa hivyo huenda yule jamaa wakati pale akilala, huenda alikuwa anaona maono ya Mungu. You never know.
Kweli. Haya,
Nasema hivi, motion ya bunge should not be applicable in this bunge. It is not a order. Motion ya dini should not be applicable in this bunge.
I think we voted. You are out of order. You have wasted 1 minute for telling us that not good.
haya,
Proceed. Go to another motion kama imekushinda.
anaenda kwa Gachagua.
Gachagua.
Nasema hivi, makamu wa rais aliyeondolewa mamlakani, alimpichwa na bunge na Senate, Rigathi Gachagua amekuwa akipinga serikali iliyo mamlakani.
Baada ya kuondolewa mamlakani. Alipokuwa yeye ni makamu wa rais, alikuwa kosoi serikali, lakini alipoondolewa serikali ameiona ni mbaya, pamoja na anatembea. Leo wanalia, wanasema kuna magari yanawafuata hayana number plate, na wale watu wanakwenda mpaka kwa compound zao na hawaongei na wao. Sasa mi kitu nataka kusema hivi, rais aliye mamlakani, ambaye yuko mamlakani, huwezi shindana naye, manake yule ni serikali, ni serikali, mpatie heshima yake. Angalia juzi Rais Ruto alipokuwa Mlima ziara siku 5, Wamatangi huyu Kimani Wamatangi ambaye ameshikwa leo amepatikana ndio mmoja ambao walipatia vijana pesa kumkijeli Ruto na kumsomea katika zile rali za siku 5 zote. Angalia vile amefanywa. Ukipinga serikali unakuja kuchukuliwa. Amechukuliwa ndani nyumbani kwake na anti-corruption. Ana kashfa ya bilioni 1.5 ambaye ameshindwa kueleza vile alitumia hizo pesa. Amechukuliwa, amepelekwa Integrity Center kwa mahojiano. Ndani ya nyumba amepatikana na milioni 12 pesa taslimu. Akiulizwa anasema hizo ni pesa za mboga na nyama. Je, huoni kama Ruto anafanya kazi? Governor, umealoketiwa bilioni 5.8, unaiba 1.5 billion kama yako. Angalia governor wa Nyamira, Nyaribo, juzi ametolewa kijasho baridi na Senate kwa sababu inasemekana ameiba zaidi ya bilioni 1 katika kaunti.
Marais
Sasa mi nasema hivi, hawa wasipochunga watamfuata Waititu jela. Waititu sasa amefungwa Kamiti miaka 12 kwa sababu ya ufisadi. Unapewa pesa ya kaunti, unabadilisha kwa familia yako na bibi yako na watoto, una transfer pesa. Je, ni haki hiyo? Ni makosa. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, endelea kuwafunga jela hawa watu ambao wanahusika na ufisadi.
Yetu umetaja Waititu. Yetu umetaja
Hapana wasamea. Endelea.
Waititu kwa jela miaka 12.
Na mbili,
Na pale mjiani siku ile nilimwona na Kalonzo. Je, inaashiria nini?
alichukuliwa mbele ya Kalonzo pale akiwa anahutubia watu juu ya gari, na Kalonzo hakumsaidia.
Huyo alikuwa tu anataka asikie raha kwa Kalonzo.
Kalonzo alipoenda pale Industrial Area Police Station kumtetea Waititu, aliambiwa kesi ya Waititu ni ngumu, Waititu amefuja pesa nyingi, hawezi kuachiliwa. Kalonzo alijaribu kushika mawakili ikashindikana. Kwa hivyo kama wewe ni governor, tumia pesa za kaunti kwa njia ya usawa, wacheni kufuja pesa. Mheshimiwa Rais, endelea na hiyo kazi, mimi nakuunga mkono.